Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwa kushirikiana na Manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam zinakusudia kutekeleza zoezi la kubomoa nyumba zilizojengwa bila kufuata taratibu za ujenzi katika maeneo mbalimbali ya manispaa hiyo. Victoria Robert anaarifu zaidi.
Kamishna wa Ardhi, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Dr. Moses Kusiluka amewaambia waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kwamba zoezi hilo litahusika katika maeneo yaliyotengwa mijini kwa matumizi ya umma, ikiwa ni pamoja na maeneo ya wazi ambayo yanatumiwa na wananchi wavamizi wa maeneo na kukosesha umma manufaa yaliyokusudiwa. Aidha, Dr. Kusiluka amesema serikali itahakikisha maeneo yote mijini yaliyotengwa kwa shughuli za umma yanatumika kwa shughuli zilizokusudiwa na yanalindwa dhidi ya wavamizi.
Kimsingi, uvamizi wa ardhi ni kosa, na kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa sera ya ardhi ya mwaka 95 ni kwamba serikali ina wajibu wa kuhakikisha kwamba ardhi inatumika, especially ardhi iliyotengwa kwa ajili ya matumizi ya umma inatumika kama ilivyokusudiwa.
Ni kwamba maeneo ya msingi ambayo tunakwenda kuyafanyia kazi ni maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya shughuli za umma, maeneo ya wazi, maeneo ya masoko, maeneo ya shule ambayo na watu wamevamia humo kwenye hayo maeneo.
Authority imepewa mamlaka kwanza ya kumtaka mwenyewe abomoe. Contrary to that, tunabomoa na gharama za ubomoaji analipa yule aliyefanya hayo makosa.
Maeneo ambayo ujenzi wake umekiuka matumizi kusudiwa na yatahusika na ubomoaji huo ni Mbezi, Tegeta, Bunju, Mwenge na Kinondoni Biafra, zoezi ambalo litachukua siku 3 kuanzia Jumamosi Novemba 18 mwaka huu. Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.